Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uga wa Dandora, ligi kuu taifa la Kenya msimu wa 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Talanta siku ya leo katika mchezo tepe unahodha umekaa pahali pazuri kabisa, ndiyo atakuwa anapewa majukumu ya kuongoza wenzao, wachezaji wenzao, labda pakubwa uzoefu unachangia kwao kuweza kuvaa utepe wa unahodha ule. Sebo George Kadu kwa faida ya Tusker FC. Itifaki mwalimu kwenye kikosi chake cha siku ya leo Jacqueline Juma ameyari na mfumo wa 4-3-3. Brandon Nathan Obero atalindwa na Bernard Odhiambo, Leono Mbiji, Clifford Ruko na Kevin. Yupo mwalimu Jackson Gatheru ambaye ni msaidizi. Siku ya leo ni Brook Philip atasaidiwa na Gilbert Cheruiyot, Adan Tadicha na Emmanuel Ochieng. Lakini kamishna wa mchezo hii leo ni Nai kwa leo. Upande wa pili kikosi cha Tusker FC wana mvinyo, mfumo nao ni wa 4-3-3 akiwa na kiungo mkabaji mmoja Charles Okere upande wa Tusker FC. Godney Mso msimu wake wa kwanza kama mwalimu wa ligi kuu taifa la Kenya na analitaka taji kwa faida ya Tusker FC. Mpaka sasa ameweza kuzieka. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, lakini karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. FC Talanta yupo nyumbani siku ya leo. Mgeni wa siku ya leo ni Tusker FC, mwana mvinyo katika raundi ya 31, mechi nambari 272. Wachezaji wa Tusker wamemzonga kabisa Brook Philip, ililetwa ndani huku uzuri. Oh, Alex Onchwake George Kadu, na sasa wanapata penalti. Emmanuel Osoro ambaye ana magoli 14 mpaka sasa, nafasi yake ya kupata goli la 15 dhidi yake Brian Omondi Opondo. Emmanuel Osoro anarudi nyuma kwa kasi. Hanza Kimbo pumzi anashusha, anamtizama machoni kabisa Brian Omondi Opondo. Emmanuel Osoro, Hamza Ashra amefika 15 sasa, joint top scorer. Pole pole ndio mwendo, hakuwa na haraka kabisa, alijikokota mpaka sasa pale alipo. George Kadu bado anabisha kuwa hakuhusika, anakata kiu licha ya kuwa hamna jua kali Dandora mpaka sasa. George Kadu bado anabisha maamuzi yale, lakini tayari Emmanuel Osoro, kichwa chake Bernard, lakini akaruka na mkono. Pigaji mzuri wake Emmanuel Osoro na jambo lake msimu huu, na alisema katika mahojiano ambayo aliwahi kuhojiwa na Zani Mohamed kusema kuwa he's going for the boot. Ran Wesley Ogam, kumbuka yupo nje kutokana na majeraha. Sasa atakuwa ni ushindani mkubwa kati yake na Moses Shuma akiwa anakimbilia kiatu cha dhahabu na nzuri sana kwa mpira angani. Marking yao lazima iwe bora kwa Talanta kuepuka madhara kutoka kwenye kona hii. Alex Onchwari, Ojok, Charles Momanyi, Seramo, Crispin Rambo wote ni wazuri sana kwa aerial balls. Wanjala Decha anaileta ndani huku, kichwa kimeita, bado mali imekwenda kwa Wanjala Decha, ndefu huku. Charles Momanyi Saramu ameicheza kwa mkono, aliona mapema Brook Philip, no contention about it. Kevin Owino Dongo Taiwo aliruka na mikono akaiacha juu. Charles Momanyi Saramu amemwambia twendeni, tunaweza. Hapo hakuna natural position, alijiachia kabisa na kutoa mkono. Ameachwa Deogratias Ojok Faza, ana magoli matatu.
Alifunga mechi ya mwisho na mechi kabla hiyo. Nafasi kwa Tusker kurudi sawa, kufanya iwe balance. Anachukua muda wake. Ojoko imekatwa. Oh my! Brandon Nathan Obiero is very happy. He's a happy man. Taiwo Odongo anakwenda kumshukuru, hana budi. Ojok Sebo alipiga pale pale alipo Brandon Nathan Obiero. Taiwo Odongo baada ya kukosa tuta hili la penalti. Kupiga katikati ni hatari. Ukimuuliza mchezaji atakwambia kupiga penalti katikati ni hatari. Yes, kujiamini, lakini pia ina hatari yake. Tizama furaha aliyokuwa nao Brandon Nathan Obiero. Adui muombee njaa. Wanaohusika na Gor Mahia wapo hapo. Wapo paka na meneja Victor Nyaoro. Wamejiokota hii leo kuja inaunganishwa moja nzuri imefika kwenye mikono yake Brandon Nathan Obiero. Jaribu kuondoa kwanza, kamshikia Daddy Odoyo, kajaribu kuunganisha, lakini leo Brandon Nathan Obiero ana enjoy kweli kweli. Kipindi cha kwanza alikuwa bora. Ombiji Stewart anaupeana mali Emmanuel Osoro, apewe maua yake Emmanuel Osoro. Alikuwa na subra kutoama klabu ya Talanta licha ya wengi walipomtaka katika dirisha dogo, na alichobaki kukifanya anakifanya kwa upendo wa dhati kwa Talanta. One simple mistake, wanapata punishment. The title is flying away from Charles Okere. The title is flying away from Tusker FC. Walikuwa wameushika na mkono mmoja, mkono wa pili ukawa lega lega. Huenda ikawa Emmanuel Osoro anawanyima ndoto yao. Ilipigwa mzuri yeye mwenyewe. Collins Odhiambo Oguda kampa assist. Emmanuel, oh! Alimchipia tu. Chip, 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 chip it like Emmanuel Osoro. Goli lake la 16 msimu huu. Anarudi tena katika nafasi ya kwanza. Labda huenda ukasema anamwangalia Cristiano, na hapo ndipo ambapo mchezo unamalizikia. Oh, Tusker FC, ndovu ni kuu. Ndovu amechezea mishale yake Emmanuel Osoro, mishale iliyojaa sumu. Ndovu ameanguka, the elephant has fallen. Walikuwa na nafasi wenye Ojok, he missed a penalty. Wameadhibiwa, nafasi walipata wakakosa. Jackson Gatheru anatawadha na ushindi wa siku ya leo, anaosha na kujitakasa kutokana na kisirani kilichokuwa kinawaandama. God ni msoo, atabaki kuwa msoo. Anapoteza siku ya leo. Walikuwa na momentum nzuri, lakini Brandon Nathan Obiero alitaka clean sheet siku ya leo, yake ya 7 anaokota siku ya leo, lakini ushindi wa 9 kwa Talanta. Wameendelea kujitoa na kujinasua katika hatari ya kushushwa daraja, na yote hiyo inakwenda kwa Emmanuel Osoro. Ameweka mawili ya leo, mawili ambayo ameangamiza, lakini mawili ambayo anamweka katika wafungaji bora mpaka sasa. Emmanuel Osoro, remember the name. Mashabiki wa Tusker FC wametamauka. Emmanuel Osoro ameingia, amekunywa vinywaji vyote, ladha zote, ameondoka akiwa chakari, anatingika tu akiondoka pale Ruaraka. Mwisho wa siku imetamatika. Talanta FC 2, Tusker FC ndovu ni kuu 0. Umekuwa nami Beke Sebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.